Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kujiri bwana, baada ya Mwijaku kuwa design kama amemtania Diamond Platnumz kwamba baada ya ALIKIBA kuwa amepiga picha selfie akiwa na Simba jike kwa pembeni.
Yeah, ametulia
Sasa Mwijaku akasema huyu Simba mbona kama anajibebisha kwa King Kiba, anataka kuharibu mahusiano na King Kiba nini?
kwa King Kiba.
Kwa hiyo watu tafasiri yake unajua tena hapa bongo bongo Simba ukitaja Simba ni Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz.
Kwa sasa hivi unaweza kashangaa mtu umeenda msituni kwenda kutalii, kwenda kuona simba ukamkuta Diamond kule.
Au kaanza kumuita, huyo hapo Diamond. Watu wasema yuko wapi? Si huyo hao hapo wanne hao, kumbe ni wanamaanisha Simba.
Kumbe wanaonyesha ni Simba. Kwa hiyo naona comment hapa za watu zimekuwa ni nyingi sana, kwa sababu sijua tena huu ni utani wa ngumi bwana, kwamba
Ya kabisa. Yaani mtu anaweza kufana kwa maana yake Simba jike sasa, alafu anajibebisha kwake.
Diamond amekuwa ni Simba jike.
Yaani unajua Mwijaku bana. Mwijaku waga ni mchokozi sana.
Naona huyu hapa anasema kwamba jamani, hivi kwa mfano Grammy ingemuelezea ALIKIBA leo, sijui Insta ingekuwaje.
Okay.
Anasema Mungu naye anajua kuwakomesha wasiyempenda, ndo anampa nuru kila siku.
Kwamba ingekuwa jana ile makala ambayo tuliona interview alikuwa anafanyiwa ilikuwa ni online interview zile kama vile wanachat. Alafu ndo angekuwa ameelezewa ALIKIBA vile, sasa anamuuliza maswala anajibu anafanyaje. Of course mashabiki wa ALIKIBA pia wangekuwa wanaamsha sana.
Angekuwa na
Yaani ambao tunawafahamu kindakindaki wale kina kama kina Mwijaku, wakina Kalima Story ambao tunawafahamu kabisa kwamba hapa tukifika,
kina Karima Story ingekuwa ni moto, akina Diva the Boss
yani tungefika, yani kama nataka habari za ALIKIBA moja kwa moja nenda kwa nani? Kwa Mwijaku ndo utazikuta na anaelezea. Ingekuwa ni hatari sana.
ingekuwa ni hatari.
Wangekuwa wangeanza kumuelezea, ingekuwa ni nini, amekuwa msanii wa kwanza East Africa na asivi kufanyiwa interview kwa sababu
Mwijaku anaweza akasema amekuwa ni msanii wa kwanza duniani.
kufanyiwa interview kwa, yani vile ya online ya kufanyiwa interview kwenye kwa mahojiano. Niambie wapi? Toa uthibitisho ni wapi ushai kuona mwingine msanii kafanywa interview ya vile? Ingekuwa of course ingekuwa ni mengi sana, lakini mashabiki wa Diamond wanaonekanaga vile hawana nguvu yani kwenye maneno.
Hawanaga hizo
Yaani wanazidiwa.
maneno.
Wanazidiwa, hakuna mtu ambaye ana nguvu anaweza kama Mwijaku mwenyewe na Juma Lokole mwenyewe akisema asimame kwa Diamond kumtetea huwa anafeli, yani anafikia tu ana kavi anaishiwa nguvu na mtu anamwandama, yani hakuna mtu yule ambaye anaamsha kabisa anaweza kusema hakuna ni kama Mwijaku, unajua ni moto. Mwijaku akiamua kumpamba mtu anampamba kweli. Huyu hapa mwingine kidogo anaongeaga nini, Diamond ni hatari, Diamond nani Juma Lokole, Diamond ni hatari, lakini ule ubishi kabisa kubishi jamaa kama vile kwa Mwijaku aweza kalifikia ile shikaji. Mwijaku ni hatari yule, alafu ni mbishi yule, unajua. Ndio watu wa Kigoma ndo asili yao yani.
Watu wabishi.
Wabishi sana yani. Hakuna, niambie ni wapi? Vitu kama vile, lakini ndio hivyo. Hawa timu WCB wenyewe wanaonekana hawana nguvu ya maneno ila wana vitendo.
Huyu anasema kwamba ALIKIBA naye bwana kawa choko sana siku hizi. Kuna mwingine anasema kwamba anasemaje huyu? Baada ya huyu kuandika hivi, naona huyu hapa anasema kwamba wapi kawa choko, alikuchokoa wewe. Sasa kwamba wewe chali, acha upumbavu. Unajua watu ALIKIBA walivyo na nguvu.
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba mwambie ashuke ndani ya gari sasa ili tujue kama sisi ni Simba, kama ni Simba jike.
Okay.
Kwamba mwambie ashuke
ALIKIBA ashuke kwenye gari.
ili lenyewe wazi wazo angeenda pale ku comment kwa mara ya kwanza kabisa pale kwa Mwijaku, kwamba Mwijaku mwambie sasa ashuke ndani
Waone kama kweli ni ashuke kwenye gari lake hilo, aende akamsalimie Simba jike.
ili aone kweli ni Simba jike.
Ni Simba jike au itakuwaje? Of course.
Kuna huyu hapa anasema kwamba ukiamua kubisha we bisha tu, ila ukweli ni kwamba kwa hapa Bongo sijaona bado. Huyu naona
Mtangazo.
amekuja ameanza vizuri. Kuna mwingine anasema kwamba wewe ni ndugu yangu lakini una mambo ya kike umepitiliza. Mwijaku sasa huyo.
Kwa maana yake kama ni ndugu yake alafu anamwambia hivyo kwenye vikao vya familia watakuja uane.
Watakuja kukutana kwenye kikao cha ukoo. Anasema kwamba anasema kwamba ashuke kwenye gari tujue ni simba jike au ni simba dume. Yaani umegeuka kuwa choko wewe siku hizi. Mwijaku ulikuwa unanibamba sana, lakini siku hizi watu wanamwambia ALIKIBA bwana shuka.
Ashuke kwenye gari. Wewe si unaona huyo ni Simba jike? Shuka kwenye gari.
Huyo anasema kwamba mnateseka sana, poleni. Kuna sasa kwamba hayo mengine Ya kujibebisha ni yako wewe mzee mwenzangu, si hatujawaza huko kabisa. Kwa sasa kwamba unatuandikia upuuzi tu, huyu anatazamwa na simba, ni mdudu gani huyu? Kwamba Simba eti Simba ndo anamtazama ALIKIBA kaka kwamba ni mdudu gani huyu?
Kwa maana yake nani sasa Simba alikuwa kwa hiyo wanamuuliza watu wana mambo.
Kamnyama ka watu maskini kako kula hata akajui chochote, kumbe huko ameanza kuchambwa hatari.
Hajui kitu chochote yani. Yaani huku yani Simba huko anaongewa vibaya.
Anasema kwamba tushaanza kukudharau kama dada yule wa mtoni kwamba una jipya kazi ya mipasho kama hii. Kwa sasa kwamba pole kaka, unaandika hadi unatoa jasho. Kwa sasa kwamba sasa mbona kama hata kauli yako haina mashiko hivi?
Watu washaanza hamna kitu chochote mnachokiandika. Watu hawakuelewi unaandika nini.
Sasa kwamba kwani hii posti imetoka kichwa au maana umeongea bila kufikiria? Kwa sasa kwamba nonsense. Kwa sasa kwamba sema wazungu hawana roho mbaya kama sisi wa Afrika, ndio maana wanampa heshima Diamond Platnumz kabla hajafa. Ile interview ilikuwa poa sana Marekani mpaka Tanzania. Kwamba eti wazungu wana eti wameamua kumpa Diamond interview kabla hajafa,
Kwamba wazungu hawana roho mbaya. Kwamba wanamkubali mtu. Unajua unaambiwa kwamba inabidi umkubali mtu kama anafanya mazuri, kwamba ise huyu jamaa huyu ni hatari sana kabla bado yupo hai hajafa.
kabla hajapotea. Kweli.
Kwa hiyo sio
Sio pale kwenye akisha fariki ndo alikuwa na moyo mzuri sana.
umeanza kusoma risala, alikuwa ni mpambanaji, aliwahi kusaidia watu hivi na hivi, mziki wake ulifurahika hivi, huyu alikuwa ni kijana alikuwa anatoa misaada. Kabla hajafa watu nitakiwa umpe sifa zake kwamba wewe kijana ni hatari sana, usisubiri mpaka mtu atangulie mbele za haki ndio uanze kumsifia.
Kweli. Huyu hapa anasema kwamba yani wewe achaga kuingilia mambo yasiyokuhusu. Kama nyie hamwezi mkandikwa basi mtandikwa hata na Mange Kimambi.
Na wakina nani hao?
Eti ALIKIBA.
Wakina ALIKIBA.
Atandika na Mange Kimambi.
Si hatari.
Kwa hiyo Diamond anaandikwa na Billboard.
Anaandikwa na Grammy, Billboard wapi?
Huyu hapa anasema kwamba sipati picha angezungumziwa Grammy, da dunia ingesimama na kutunyima lifti.
MWIJAKU angekuwa ndo driver. Kwa maana yake dunia ingesimama afu hakuna mtu kuingia. Nataka tu waingie wahusika.
Light kama ALIKIBA.
ALIKIBA ndo angeelezewa kwenye Grammy, angeelezewa wapi. Lakini ni swala la muda, wanasemaga watu wengi.
Yeah.
Kama yasibi ni zamu ya Diamond, pia kama Diamond ameweza kuonekana kule, atafuatia mtu mwingine, anaweza kaja akaonekana akina Harmonize, akaonekana akina Rayvanny, akina ALIKIBA pia. Wakaelezewa na wenyewe muziki wao umefika mbali, kwa sababu kiasi ukiangalia vijana wengi wanaofanya vizuri Tanzania ni wengi sana. Kwa kina Rayvanny wapo, kina Lavalava pia, wakina Mbosso. Ndio hivyo, one day uje ukamwona hata Zuchu mle anaelezewa, tukamwona ALIKIBA anaelezewa, tukamwona hata Ibra, yani yeyote, kwa sababu wote wanafanya muziki ulio bora na mzuri.
Ni matter of time.
Ni issue ya muda.
Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.